Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Habari za asubuhi mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umeamka salama. Ni muda mzuri wa wewe kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili ambayo inajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka eneo tofauti, kurasa za habari za michezo pamoja na za kitaifa na zile za kimataifa. Ni Safari Almasi mchambuzi wako wa leo asubuhi mitamboni na asaidiwa na Marcel Mbele China kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya uchambuzi wa habari zetu kwa kina, unakuwa unapata fursa ya kuweza kusikiliza habari muhimu ambako za leo asubuhi zaletwa kwenu na Isaac Mlucha Shibe. Karibu Isaac.
Asante msikilizaji. Kwenye habari muhimu leo hii tunaanzia mjini Uvira. Amemaliza ziara yake ya kikazi waziri wa taifa husika na bajeti ndani ya mji wa Uvira siku ya kwanza ya wiki tunayo, ambako miongoni mwa malengo ya ujio wake ilikuwa kuja kujionea mwenyewe hali halisi ya vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo wanavyojipanga kwenye shamba la vita. Na huko Butembo, mtu mmoja kufariki na wengine wawili kujeruhiwa vikali kwa risasi. Hayo ndiyo matokeo ya uvamizi uliotokea katika kizuizi cha Kangote, eneo lililopo kati ya Butembo na Beni, jimboni Kivu Kaskazini. Ripoti yake Zangos Muvishwa itaangazia zaidi. Na kwenye habari ya kitaifa kuhusu tamko za kanuni au ma declaration de principe iliyosainiwa huko Doha, serikali ya Kinshasa inahakikisha kuwa makubaliano hayo hayakuvuka mipaka inayoweza kunufaisha waasi wa AFC M23. Nitakuwa hapa kwa ripoti zaidi. Mwenzangu Safari Almasi Dilo na Kanuka na usomaji wa habari muhimu.
Ni kushukuru mwenzangu Isaac Mlucha. Hivi sasa tufungue jamvi letu la ukurasa wa habari zenyewe, tukianzia hapa katika mji wa Baraka. Utofauti wa bei katika station mbalimbali za kurangulia mafuta aina ya essence mjini Uvira ndio chanzo kikubwa kinachopelekea kuwepo kwa bei maalum ya essence mjini Baraka. Ameyasema hayo mwenyekiti wa uchuuzi wa bidhaa hiyo wakati wa mahojiano na redio yako. Akiwa kwenye mic ya redio yako, Bwana Pichen Kumbusa, mwenyekiti wa uchuuzi wa mazuto, amesema kuwa maeneo ni mengi ya kila mchuuzi na sehemu ambayo anarangulia, na ndio maana bei inakuwa na utofauti mkubwa kama anavyoeleza.
Kusipokuwa bei nafasi moja ni tofauti na mtu mwenye alirangua. Ule mwalienda rangua safari ya kwanza alikia analeta biashara samwa bido alinunua yo mu 80,000. Yeye anatia bei par exemple litre mwa mu 5,000. Ule mwenye alienda nyuma naye analeta samwa mu 90,000, anakia tia bei ya yulu. Juu Uvira sai usumbufu wa mafuta iko mengi. Juu karibirani madogo, sisi wote tunaleta Uvira na Uvira ndio inagawanya sasa ya kukuja huku, ya kwenda Kalemi, ya kwenda Maubwari na ya kwenda hata Burundi. Ile ndio inasababisha mafuta kabisa iko stable. Mwe alirangua mu 80,000 anakia tia bei nafuu. Ule mwe alienda rangua bei mu 90,000 wala mu 95,000 lazima naye atatia bei juu. Juu tofauti lazima iwe juu, hakuna stable ya bei niveau ya Uvira. Ndiyo magumu kwanza ya kwanza inafatana na njia. Unajua usafiri wa boti na wana usumbufu, lakini ingekuwa njia barabara ni nzuri, samoa hii karansa haiwezi kakua. Juu mtu angetia mgari ndogo na gari inatoka pale pale, lakini boti hakuna mtu manajaza boti mwenyewe, inabidi apakie mwingine alete mzigo. Mzigo utakutanisha mtu anisha shota karibira na itia mboti inafanya muda hata wiki. Na ndio kwa maana tuna usumbufu sana hapa, ni tatizo ya barabara kwanza ndio inasumbua. Unajua mastasio ziko mengi Uvira na kila mtu iko na wateja wake. Huyu wataweza kumpunguzia $1, huyu naye anampunguzia 0.5, huyu naye anamuuzia bei ya juu. Unakia jikuta kufika huku kila mtu anatia bei tofauti, ndio inasumbua zaidi. Tutaweza tukaomba kwa wateja wetu surtout wa montar na wakaji wote wa vile Baraka na wakando kando wavumilie. Najua tuko napiganisha hata hii bei tuko na igere, lakini ingekuwa kama ni watu wanapenda pesa, kama bei ingekuwa hata kwa 10,000 lita juu mafuta hapa saa hii hakuna, ila tunajitahidi kuleta ile kidogo kidogo. Najua muda wa siku ngapi watapata mafuta kama kawaida.
Anapatikana kwa sasa mjini Baraka kamanda wa kundi la wazalendo la FABB Delfe Kalembe Ngoma Nzito kwa malengo ya kukusanya vikosi vyake ili kujielekeza kwenye shamba za vita. Kwenye mazungumzo nasi, kamanda huyo amesema kuwa ameitisha kikao kikubwa na jeshi lake ili kuandaa kwa safari ya kupanda kwenye shamba la vita. Kamanda Delfe Kalembe Ngoma Nzito ameeleza yafuatayo.
Okay. Mimi kama niko katika jiji la hapa Baraka, nina malengo mawili. Nafanya kikao leo kwa ajili ya kukusanya vijana wote wa FABB kama vile wa commandant secteur, tuingie kwenye ligne de front tupambanisha adui. Sisi hatuna wakati wa kukataa kuorozesha wajeshi, tuko standby kwa kuorozesha wajeshi, maana commandant division wangu kihaihai hapo Kamanyola, najua wajeshi wake wamepita kwenye control huko Kamanyola, nami huku nangojea vituo ifike wa vijana wapite kwenye control, ila mimi sitafitisha vijana kwenye control huku mubarabara, pana ni kwenye ligne de front Rugezi ndio kwenye watatukuta na vijana wote ndio kwenye wanakusanyika. Siwezi toka kwenye ligne de front ili nikuje kubarabara ili nipite kwenye control kulinye hapa kwenye barabara. FABB haiwezi gawanyika. Wengi hawajui maana ya Biloze Bishambuke. Biloze Bishambuke ina maana mengi, lakini haiwezi kugawanyika hata siku moja. Vipende bibomoke ndio maana ya Biloze Bishambuke. Maana Bishambuke ni kupigania nchi yetu na hatutagawanyika. Waraia wa teritwari ya Fizi hata na Kongo nzima wajipe moyo kama wazalendo, tungali tutapigania nchi yetu na hatutagawanyika hata siku moja. Nimeambia makamanda wangu kama vile makomanda secteur, yule kijana yoyote atakayetoka katika mlengo wa FABB anaingia mwingine gundi, wale wote ni kuwafunga na kuwatia hela, kwa maana wanaanza kimbia vita, wanapenda kuwa wanazagazaga ndani ya barabara, kudanganya eti mimi nimekuwa katika mlengo wala katika force ya fulani, na haiko eko. Ila yule yoyote atakayeingia katika mlengo wa kugawanyika, sema anaingia mwingine gundi, ni kumtafuta hadi mwisho na kumfunga.
Upande mwingine, kamanda huyo amewataka raia kuendelea kuweka matumaini kwa vikosi vya wazalendo vipatikanavyo kwenye shamba la vita kwa kukomboa vijiji vinavyoshikiliwa na waasi.
Hatua ambayo niliyoichukua kwa siku ya leo, nimekataa katika barabarani kutembea na staff ya mingi katika barabarani, ila nawaambia wote ni waone kwenye ligne de front, ila ile ya msururu zaidi mubarabara na ikataa ile amri ambayo tuliyoichukua kwa ajili ya kulewa kiolela ndani ya barabara wala kupiga masasi kiovyo. Nimehakikisha wakomanda sekteri wangu, yule yoyote atakaye piga risasi wala kulewa kiolela na silaha, yule ashikwe na afungwe na wampandishe kwenye ligne de front. Katika tarafa la Fizi na zingine tarafa, wajue kama kambi yenye tunayo hapo ndani ya Haut Plateau Minembwe, wawe na kitumaini kama tutagomboa mji wa Minembwe na tutaendelea mbele. Kwa raia, ujumbe wangu ni kusema eti wajue kama amani tarejea. Hilo ni neno la kwanza, na hatupiganii tarafani Fizi, tunapigania Kongo. Maana Kongo yetu ikipata amani, teritwari ya Fizi itapata amani, hata na nchi yetu nzima itapata amani. Neno la mwisho, yule atakayekula rushwa juu ya nchi yetu, yule tutamsaga hadi mwisho. Kwa hiyo nafika hapa Baraka nakuta kama kuko force 17 zenye kuwa hapa Baraka, ili tujue wale wengine wa viongozi wanafanya kazi gani, ila tunawahitaji wote tupande kwenye vilima vya Haut Plateau Minembwe ili turepushe adui Minembwe, na yule atakayebaki yule ni adui wa nchi yetu.
Daima katika mji wa Baraka ni vyema raia kupokea kwa mikono miwili shirika la kimaendeleo la Famar ambalo linakuja kusaidia raia katika njia tofauti. Ndivyo amesemayo Bwana Kembwe Makelele Martin, mkuu kiongozi wa shirika hilo kote ulimwenguni. Akiwa mbele ya mic ya redio yako, kiongozi huyo amesema kuwa shirika hilo la nyumbani halina ubaguzi wowote wa kabila, dini au jenda. Akembwe Makelele Martin anaeleza afuatayo kwa mic za redio yako.
Hiyo fondation ya Famade iliundwa kwa malengo ya kusaidia wananchi. Iko na miradi tofauti tofauti ya mlimo, ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki, pia kutengeneza sabuni. Wanamemba wa Famade ni watu aina zote, pia tunasaidia na vijana.
Katika maendeleo ya soka tunasaidia wamama wajane, tunasaidia yani watu tofauti tofauti, lakini hamna mtu wote wa miaka ya juu ya chini tunatumika naye, maana vijana ni wa miaka 18 kupanda chini ya 18 tunasaidia. Wamama pia tunasaidia wa aina zote, mambo ya mlimo pia tunawafundisha kazi ya sabuni. Yani hatuna kategoria yoyote ile tunachagua kwa ajili ya miaka au nini. Kwa siku hizi ambazo tuko hapa Baraka, tumesha réaliser activité mbili. Tuisha réaliser kudonner ma trophée mu ba meilleur joueur wa mamache. Kama hapa dernièrement tulipana trophée ku finale ilipita hapa Baraka ya maquartier. Pia upande wa huko Tanganyika Kaboke tuko napana mu vijiji vyote pale kunachezeka mpira hiyo tournoi ya huko Kaboke. Pia katikati ya mashamba Kalunja tumeshaanza shamba tayari Kalunja, na leo hii tulikuwa Kandali kufungua kwenda kutimiza fondation ya Famade pale, kuisimamisha pale, na pia tuanze kazi ya mlimo pale Kalunja. Na Famade iliacha na pana hata kiwango kidogo cha mchango pale kwa mama kama vile chumvi, pia na mipira miwili kwa vijana pale.
Hata hivyo, Bwana Ikiembwe Makelele Martin amesema milango ya Famare bado ipo wazi kwa kupokea wanamemba wengine.
Ya raia iendelee kutegemea kuwa Famade imekuja sio kwa kupinza mtu, bali kwa kuendelesha kile ambacho wengine walifanya, na tunawaambia kuwa watu waje wajiunge kwenye Famade, wataona mazuri zaidi. Tutafundisha vijana gisi ya kufuga vizuri, kumanye mashine ile ya kufuga ile couveuse, kumanye na kufundisha gisi ya kufuga. Pia tutafundisha vijana gisi ya kujitegemea, bila kutegemea mtu nipigie mtu nje simu na nini. Sisi tunakuja kwa ajili ya kufundisha mtu kwa kujitegemea, kutafuta mwenyewe. Famade manake ni Fondation Akiembwe Makelele Martin pour le développement. Ya, kwa leo mwenye kupenda kujiunga kwa Famade anakuja kwa bure, lakini baada tukishasimamisha shirika letu fasi fulani, atakaye kuja nyuma basi atafuata sheria gisi nasema.
Na hivi sasa nampisha mwenzangu Mari Makelelo Zil kwa habari za michezo.
Nam, barabara kabisa mwenzangu Safara Limasi Dilwe. Namba 9 unaonaje inapepea barabara mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba tunamenti ya vijana wasiozidisha umri wa miaka 17 ijulikanayo kwa jina la Colonie de Vacances iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya pili ya wiki tunayo, ambako mechi takriban tatu ziliweza kushuhudiwa kutimua vumbi katika uwanja wa Lumumba majira saa 3 kamili za asubuhi. Vijana wa AS Roma waliweza kukiona cha mtema kuni mbele ya shangaza mbele ya mjomba kwa kutandikwa mabao 2-0 dhidi ya vijana wa Betres, na vijana wa Ajax de Kimbaseke majira saa 7 kamili waliweza kuwatandika vijana wa Dam DG ya Mwandiga mabao 2-1, huku majira saa 9 kamili vijana wa Akademi wakaweza kusalimu amri kwa kuweza kutandikwa bao 1-0 na vijana wa Tepe Makwa kutoka kule katika kata la Mwandiga mjini Baraka. Tunamenti hiyo itakuwa ni ya kuendelea. Utaendelea kuungana nasi katika uchambuzi wetu za habari zinazofuata ili uweze kujuzwa mengi zaidi kulingana na tunamenti hii ya Colonie de Vacances kwa vijana hawa wasiozidisha umri wa miaka 17. Na upande wa habari za usajili sasa katika bara la Ulaya ni kwamba mshambuliaji Alexander Isak yupo tayari kufanya mazungumzo na klabu ya Liverpool licha ya kuwa mabosi wa klabu ya Newcastle wanasema kuwa mchezaji huyo hatouzwa kamwe. Isak amefungua mlango wake wa mazungumzo na klabu ya Liverpool kutokana na ofa ya Liverpool ni kubwa na anaona ina maslahi kwake. Klabu ya Chelsea the Blues hapo nchini Uingereza wameweka wazi kuwa wapo tayari kumuuza mchezaji wao raia wa Portugal Joao Felix katika dirisha hili la usajili kwa dau la pauni milioni 50. Klabu ya Atletico Madrid hapo nchini Uhispania wamefikia makubaliano rasmi na Renato Veiga ili ajiunge nao katika dirisha hili la usajili. Chelsea the Blues wapo tayari kumuuza mchezaji huyo kwa dau la pauni milioni 40 na mazungumzo dhidi ya klabu ya Atletico Madrid hapo nchini Uhispania yanatarajiwa kuanza hivi karibuni kwa ajili ya kukamilisha uhamisho wa beki huyo kutoka Portugal. Mshambuliaji Marcus Rashford siku ya pili ya wiki tunayo aliwasili kwenye viwanja vya mazoezi vya klabu ya FC Barcelona kwa ajili ya kuanza mazoezi yake ya kwanza na klabu hiyo yake mpya. Mpaka kufikia sasa jina la mchezaji huyo Marcus Rashford alijaingizwa kwenye mifumo ya La Liga kwa sababu ya vikwazo vya usajili vinavyokabili klabu ya FC Barcelona.
Na mwishowe ni kwamba klabu ya Arsenal the Gunners hapo nchini Uingereza imefikia makubaliano kamili na klabu ya Sporting Lisbon ya Ureno kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji Victor Gyökeres kwa ada ya paundi milioni 63.5 na nyongeza ya paundi milioni 10 kwa mkataba wa miaka 5 hadi mwaka wa 2030. Mshambuliaji huyo kutoka Sweden Victor Gyökeres atafanyiwa vipimo vya afya pale London katika masaa 24 yajayo. Safari Alimasi Dilwe inaweka nukta katika habari za michezo.
Asante Omar Makelelo Zile. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, nakumbushe kwamba hii ambayo unaendelea kuitegea sikio ni za Kiswahili ya Radio Kivu na ni muda wa uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na katika mji jirani wa Uvira ni kwamba amemaliza ziara yake ya kikazi waziri wa taifa husika na bajeti ndani ya mji wa Uvira siku ya kwanza ya wiki tunayo, ambako miongoni mwa malengo ya ujio wake ilikuwa ni kuja kujionea mwenyewe hali halisi ya vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo wanavyojipanga kwenye shamba la vita. Kwake Notable Andre Bya Dunia Mashaka, mmoja kati ya walioshiriki katika vikao vya kikazi na waziri wa taifa Meboji, ametoa hapa picha halisi juu ya ziara yake.
Ndiyo, waziri alikuwa hapa, alipita hapa, alitoka Bujumbura akaenda ku Plaine de la Ruzizi ku front Luvungi kwenda kuangalia namna gani wazalendo wanaendelea, kisha akarudia hapa Muville akafanya réunion na wazalendo. Ilikuwa huis clos, hatukujua nini waliongea, na akaongea na macouches za population, notamment société civile na FEC au basage ya mwingine, na mwale maongezi aliwaambia kwamba rais anawasalimia, anawapenda, waendelee kuhimiza vijana ili waendelee kusaidia mji. Na watu walikamata parole, notamment mimi nilikamata parole kusema kwamba tunakuwa na madossiers fulani fulani. Il est vrai que walitupatia Uvira comme siège provisoire ya mainstitution ya province, mais hatuko tunaona réellement kama tuko mu province parce que autorité iko nalala Bujumbura na équipe yake yote, commission hii nani, conseil sécurité yake ya province.
Hata hivyo, wakati hayo yakijiri, Andre Bya Dunia alisema swala la mishahara ya wauguzi wa afya likuwekwa kando.
Tukamwonyesha aussi kama depuis mwezi wa kwanza, depuis balikamata Bukavu, ba agent ya maservice public, ba muganga habaanza pokea, habako na bapokeza paske franga zabo haziko zinakuya. Atusaidie aende Kinshasa, zile franga za basoda kwa zinapitaka na nduku na za ba personnel soignant na maservice étatique zingine nabo ziko zinapita mwa ile circuit pour que zifike Uvira na Baraka, batu bapokee na Fizi kule. Mais aussi tukamwambia juu ya route nationale numéro 5 inasema juu ya nini pale, akasema franga zitatoka tu, hakuna shida, batavifanya. Tukamuonesha aussi ma institution za province zilikuya hapa, mais ba jeunes hawatumike, wapatie makazi nabo lia kungoya bale baviane balienda kwa M23 bakuye pour que wakiwa kuoccuper maposte yao. De manière générale ni vile ndio tuliongea na kumkumbusha tu kwamba bazalendo bako na droit bakuwe inscrit mu ligne budgétaire moya ya budget national pour que wakuwe napata kachakula na bakuwe banapata namna gani ya kamatricule baone gisi watajipata clair. Na usiku ile ma identification biko nafanya sisi tukiapprécier, mais akasema ni ya mzuri. Bon, tulimrecommander que il faut atumike na ba généraux wala ba délégués ya ba généraux ya bazalendo pour que kazi ifanyike dans le bon. De manière brève ni ile ndo ilisemeka, mais tuliplaider pour Uvira, Fizi général.
Na hivi sasa tujielekeze huko katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Butembo, ni kwamba mtu mmoja kufariki na wengine wawili kujeruhiwa vikali kwa risasi. Hayo ndio matokeo ya uvamizi uliotokea katika kizuizi cha Kangote, eneo ililopo kati ya Butembo na Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini. Mwenzetu wa huko Butembo, Zangos Mubiswa Kapuni na ripoti kamili.
Kulingana na habari za shirika la raia Butembo kupitia kiongozi Mate Sanane ni kwamba watu waliokuwa wamebeba silaha na ambao sasa hawajulikani walilipua risasi kumuua polisi mmoja na wengine wawili kuumizwa vikali. Kati ya wale walioumizwa, Kambale Malikidogo Eritie, mmoja wa wanaoujisha nyama choma iitwayo Susiso, akiwa Kati ya wale walioumizwa, risasi ilimgusa kwenye mgongo wake. Katika huo wizi, inawezekana kuna kitita chengi cha pesa kilichochukuliwa na hao wahuni. Mate Sanane, mwenyekiti wa shirika la rahia Butembo, ashutumu huo uvamizi.
Tunasikitika sana na tuna huzuni kuona kwamba jioni ya jana kulikuwa watu wasiojulikana walikuwa nabeba silaha waliingia kwenye péage route ya Butembo, Kangote, quartier Mkalangirwa, cellule Buyonga, route ala vers Beni, na walipiga mlio wa risasi na kulijeruhiwa watu wawili, agent moja wa péage route na pia vendeur wa saucisson alikuwa akizunguruka pale. Ni hao walijeruhiwa, moya kwa mguu na mwingine mgongoni, na pia polisi moja alipoteza maisha yake. Na haya yote tuna huzuni na tunasema tunacondamner vitendo kama hivyo. Ndio maana tunaita raia wote wa mji wa Butembo, tunaita wacombattants wote, tuungane mkono mkononi kwa kudécourager watu wa nia mbaya ambao wanaweza kufanya vitu kama na hivyo, sababu najua pesa ambayo inalipwa hapo, liwali wa jimbo tulikuwa tumepata neema kubwa kusema hiyo pesa imekuwa délocalisée kusaidia voirie urbaine ya mji wa Butembo.
Ni kwa hiyo kiongozi huyo aomba ili utafiti ufanywe kwa ajili ya kutoa mwangaza kuhusu uvamizi huo katika malengo ya kuwashika hawa majanguti waliovamia kizibanchia cha Kangote Butembo. Butembo, Mtankosi Muviswa, Radio Kivu Baraka.
Na huko Kindu ni kwamba kufanya ukaguzi wa shule na changamoto inazozipitia lengo mojawapo ya kikao kilichoendeshwa pa Kindu kati ya viongozi wa shule na wale wa elimu maeneo hayo. Godefroid Musunga Shabani ni mwanaripota wetu huko Kindu, anatujia na ripoti kamili.
Iliweza kufunguliwa rasmi kikao ya kuweza kuchunguza nini iliweza kuendeka na yenye ya kuweza kuendeka kunako mashule mbalimbali ndani ya tauni ya Kindu, na ni mnyampara wa mtaa wa Mikelenge ambaye alisimamia hiyo kikao, Bibi Fatuma Kalonda Fateni.
Tunatoka kufungua kikao cha walimu hii revue annuelle. Tulipenda kuambia kama bachunguze byenye projet enye balipanga mu 2025, bangalie nini iliendeka na nini enye ikwendeka, na kisha pale tujue, kisha kujua enye iliendeka na enye ikwendeka, tunatarajia nini mu 2026. Tunamshukuru baba raisi kwa kutuletea gratuite ku masomo, kwani wazazi mingi balikuwa kimbia kupeleka batoto ku masomo. Na ya pili tunamshukuru baba liwali wa jimbo, kwani anakuya na mawazo mazuri.
Na kwa ngambo yake Suproved wa Kasuku Junga Mashaka, yeye aliweza kuomba kwa wale wahudhuriaji ndani ya kikao hiyo wawezi kujitolea na hata kugundua mambo mengi ambayo iliweza kuzibia kwa ajili ya kufunza wanafunzi kama vile inastahili, na hata kushukuru viongozi mbalimbali kwa kuwaunga mkono. Fateni.
Hapa tunakutanika ni kwa ajili ya kikao ambaye inakuwa yetu ya kikawaida. Kama tunafika mwisho wa mwaka, tunakutana kwa ajili ya kuchungua namna gani manendo ya mashule iliendelea kui mwaka, babu ya kuheshimu vile vile kalendari ambayo wakubwa walisema mudate ya le 21 mpaka le 23 tunapasha kukutana juu ya kuorganiser kao ya revue annuelle de performance.
Wazazi wangaliko tu nasubiria namna gani maadibisho vema itasitawi ndani ya jimbo la Maniema. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba kuhusu tamko la kanuni madeclaration de principe iliyosainiwa huko Doha, serikali ya Kinshasa inahakikisha kuwa makubaliano haya ya kuvuka mipaka yanaweza kunufaisha waasi wa AFC M23. Isaac Mlucha Shibe ametuandalia mengi.
Wawakilishi wa kundi la waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na Rwanda na serikali ya Kongo wamesaini huko Doha chini ya upatanishi wa Qatar tamko la kanuni linaloruhusu kukomesha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tamko hili lililosifiwa kitaifa na kimataifa linazindua mazungumzo rasmi kwa ajili ya makubaliano ya amani ya jumla.
Jumatatu hii ya wiki tunayo, makamu wa waziri mkuu wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani ambaye amerudi kutoka Doha amehakikishia raia kwamba tamko hili limesainiwa na upande wa Kongo huku likizingatia maslahi makuu ya taifa. Kuhusu mipaka ambayo haiwezi kuvukwa kwenye makubaliano, naweza kuwahakikishia kwamba tamko hili la kanuni limezingatia hilo kuhusu upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu mtakutana katika hati hii na suala la uadilifu wa eneo la kitaifa lililowekwa wazi. Katiba ya DRC ni moja ya maandiko ya msingi yatakayotumika katika uandishi wa makubaliano ya amani na umuhimu wa kurejesha mamlaka ya serikali, alisema Jacquemain Shabani wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Aliongeza kuwa misingi ya kiserikali na ya jamhuri imewekwa bayana, ikiwemo ile ya kurejesha mamlaka ya kiserikali, akitupilia mbali tetesi zinazozungumziwa kuhusu maudhui ya tamko hilo la kanuni. Tumeshawahi kulaani hapa mara kadhaa kuanzishwa kwa utawala usio wa kiserikali ambao unachanganya na kuvuruga mfumo wetu wote wa usimamizi wa umma na kiutawala. Hili litarekebishwa kwa kurejesha mamlaka ya kiserikali na makubaliano ya amani yatakayoundwa hivi karibuni. Na lazima nisisitize kwamba tangu kuanzishwa tena kwa majadiliano tumekubaliana kuwa na siku 10 za juu. Tumesema katika siku 7 hadi siku 10 kufikia kusainiwa kwa makubaliano ya amani. Hii ni chanya na inajenga na ni faida kwa wote wanaoipenda Kongo na wanaotumaini kwamba amani ambayo watu wetu wanatafuta itapatikana hivi karibuni, aliongeza. Kulingana na tamko la kanuni, pande zinajitolea kutekeleza masharti ya tamko hili mara moja baada ya kusainiwa na kwa mwisho ifikapo tarehe 29 Julai 2025. Na tena pande zote zinakubaliana kufungua mazungumzo ya moja kwa moja mara moja baada ya kutekeleza ahadi zilizomo katika tamko hili kwa lengo la kuanzisha majadiliano juu ya makubaliano ya amani ifikapo tarehe 8 Agosti mwaka wa 2025. Mazungumzo haya yatafanyika chini ya makubaliano ya amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda yaliyosainiwa Washington tarehe 27 Juni 2025. Pande zinajitolea kufanya mazungumzo ya makubaliano ya amani ya jumla kwa roho ya kuwajibika, ushirikiano na makubaliano kwa lengo la kufikia muafaka na kusaini makubaliano ifikapo tarehe 17 Agosti mwaka huu. Katika hati hiyo, pande zote mbili zinatoa shukrani za dhati kwa serikali ya Qatar kwa jukumu lake muhimu katika kuwezesha mazungumzo yaliyopelekea tamko hili la kanuni. Pande zote pia zinashukuru Marekani kwa msaada wao katika mchakato wa amani uliofanyika Doha. Katika muktadha huo huo, pande zinakiri juhudi za kuendelea za Umoja wa Afrika ulioshiriki tangu mwanzo wa mchakato wa amani na kuthibitisha thamani yao kwa kujitolea kwake kwa ajili ya utulivu na maridhiano katika kanda. Kusainiwa kwa makubaliano haya ya kanuni kunakuja katika muktadha uliojaa tuhuma za kuongeza majeshi katika mistari ya mbele ya mapambano na katika eneo zima la operation. Kwa Kinshasa, uasi wa AFC M23 unaopata misaada kutoka Rwanda unalenga kuchukua udhibiti wa jiji la Uvira katika mkoa wa Kivu ya Kusini.
Na tukamilishe uchambuzi wa habari hizi na huko Burundi ambako rushwa, hujumu uchumi na upendeleo ni miongoni mwa vikwazo vinavyokwamisha maendeleo ya nchi ya Burundi. Hayo ni maneno yake mwakilishi wa shirika la Warundi wanaoishi nje ya nchi Bwana Samuel Ndairagije. Mengi zaidi na Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi.
Samuel Ndayiragije, mwakilishi wa shirika la Warundi wanaoishi nje ya nchi, amesema hayo wakati wa kufunga kwa mashindano ya dira ya nchi yaliyoandaliwa na shirika hilo mjini Bujumbura. Alisema kuwa waliandaa mashindano hayo katika kupanua mawazo ya vijana namna ya kujikita katika maendeleo na kuiendeleza nchi ya Burundi kwa ujumla.
Tumeona wale wote ambao wameparticipate wametuonyesha kwamba wanahitaji kabisa kuona nchi inasonga mbele. Jumla wametuonyesha kwamba rushwa ni kitu ambacho tunataka sisi sote kufight. Hatuwezi kuona rushwa tena hapa nchini inaendelea. Wote wa participant wamecheza wakionyesha kwamba wanahitaji kabisa kuona hii nchi inaendelea, wanahitaji kuona kwamba hakuna rushwa ambayo inatolewa au inapokelewa hapa nchini. Kitu cha pili, wamesema kwamba wanahitaji kuona tuna umoja katika Warundi. Sasa wakasema kwamba ni lazima Warundi tuungane pamoja, tuwe na unit. Hapo sasa tutaweza kufikiria hiyo nchi ya 2040 2060. Kitu kingine wametuonyesha kwamba bila kutumika, bila kubadili mila na desturi zetu hatuwezi kufika mbali. Wakasema kwamba ni lazima tutumike pamoja, ni lazima tubadili our mindset, halafu tuendelee na tufike mbali. Kitu kingine wametuonyesha ni kwamba bila sisi Warundi kujumuika pamoja hatuwezi kufika mbali. Na kitu kingine cha muhimu wametuonyesha kwamba hii vision 2040 2060 ni kitu kizuri, lakini hatuwezi kufika mbali bila government kufanya kazi yake, kuhakikisha kuna ambao wako kwenye serikali ya Burundi ni watu kabisa ambao wana mwito, Wa kutumikia wananchi bila kujitumikia wenyewe. Kwa kijumla tumeona kwamba hii competition ilikuwa inahitajika sana, na this is a first edition na tunaendelea second edition na kuja haraka. Ningependa kupongeza watu wote ambao watusaidia ili hii competition ifanyike.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana mpenzi msikilizaji, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu asubuhi ya leo. Shukrani kwa ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari, na shukuru vile vile rubani wangu ambaye ni Merci Mbelechi. Aliyekuletea uchambuzi wa habari si mwingine ni mimi Safari Almas. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.